Korea Kaskazini imeitaka Marekani na Korea Kusini kuacha kufanya mazoezi makubwa ya pamoja ya kijeshi, huku taifa hilo likiyataja mazoezi hayo kama ni uchokozi unaoweza kuchochea hatua kali zaidi kutoka katika serikali yake. Taarifa ya Wizara ya Mambo ya Nje ya Korea Kaskazini siku ya jana imesema hali katika ukanda wa Korea na viunga vyake kwa mara nyingine imeingia katika awamu ya kupambania mamlaka kutokana na hatua za Marekani na Korea Kusini kukataa kusitisha mazoezi hayo. Marekani na Korea Kusini wameanza mazoezi makubwa kabisa ya kijeshi siku ya jana Jumatatu yanayojumuisha takriban ndege 240 za kivita. Operesheni hiyo inatarajiwa kuendelea hadi siku ya Ijumaa, na hii ikiwa ni kulingana na jeshi la Marekani. Marekani na Korea Kusini wanaoamini kwamba Korea Kaskazini huenda wakaanzisha tena majaribio ya makombora ya nyuklia yaliyofanyika kwa mara ya mwisho katika mwaka 2017, wakijiandaa kulidhibiti taifa hilo kupitia mazoezi hayo.